Mambo vipi mwana SnS popote pale ulipo, karibu sana. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, lakini kabla ya kukwambia ninachokwenda kukifanya hapa leo, shout out sana kwa Bossman. Hii shati ambayo unaona nimevaa hapa wameprovide wao, duka fulani hivi kwa watu ambao wanataka kuwa nadhifu, nguo fulani za kiofisi, suti, shati, viatu, cadet, suruali poa kabisa, basi Bossman ndio sehemu ambayo wewe inakufaa sana. Wapo barabara ya tuseme Mbezi ya chini, ukiwa unaelekea karibu na At the Wheel au karibu na kiwango security, zile frame mpya mpya pale, utaona duka fulani hivi lina pendeza sana likiwa na bango pale juu Bossman, au sio? Kwa hiyo pale ukifika unaweza ukajipatia nguo tofauti tofauti. Sasa kwa wanaume mashati, suruali, suti na vitu vingi vizuri kwa bei poa kabisa, lakini unapata vitu standard. Hapa unavyoniona na katika interview nyingi utakuwa unaniona vile vile mashati nitakao kuwa nayapiga, basi Bossman wao wamesababisha. Fanya hivyo, unaweza ukafollow Instagram kuweza kujua, pata namba zao na kufuatilia picha wanazoposti, kuona nguo zinazopatikana. Wanapatikana kwa handle ya bossman.tz, @bossman.tz. Fanya hivyo kwa follow uweze kujipatia pamba kali kabisa nadhifu za kiofisi. Wewe mtanashati unanitazama hapa, so karibu sana. Nipo na Deo Kilawe, kakaangu muda mrefu, shafanya naye kazi mbili tatu, lakini leo yuko hapa na jambo zuri kabisa linawahusu makampuni, ofisi zinazofanya vizuri, tuzo za ACOYA ambazo Deo ananiambia hizi kwa mara ya kwanza zinafanyika, sio?
Yes, hii ni
Lakini kutoka kwa wabobezi wa maandalizi ya vitu kama hivi.
yes, sisi kama Eastern Star na Tanzania Institute of Manager tumekuwa tunaandaa zaidi tunzo kwa muda mrefu za Top 100 Executive List, na mwaka huu tuna edition ya kwanza ya makampuni.
Yeah.
Tulikuwa tuna focus na Executive List Awards, lakini sasa hivi tumeongeza edition ya Africa Company of the Year ambayo ni kubwa sana kwa sasa hivi. Zimeweza kuwa ni tulikuwa tutegemea labda tupate labda washiriki labda 200, 100, lakini nimeshangaa tumepata washiriki zaidi ya 700 na tumepata nchi zaidi ya kumi na nadhani 16, 17 zimeweza kushiriki kutoka nchi mbalimbali za Afrika.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo ACOYA kirefu chake ni African Company of the Year.
Yes, Africa Company of the Year Awards. Yes.
Na mnaangalia nini sana kwenye hii tuzo?
Tunaangalia vitu kama sita. Kuna vitu kama sita tunavyoangalia kwenye ile assessment tool. Pale assessor anavyokufuata na kuwa anaangalia hivyo vitu. Kwamba cha kwanza ni human resource management, anaangalia kipengele cha financial strategy, anaangalia upande wa strategic leadership, anaangalia upande wa ICT and ICT knowledge. Ni mambo kama hayo ambayo anaangalia, ambayo yanakupa wewe marks ambazo zitakufanya wewe uweze ku score better kuliko wengine.
Okay.
Yes, na automatically kuna algorithm ambayo ipo moja kwa moja based on evidence ambayo una provide kwamba assessor ana uwezo wa kuweza kuja na ranking ambayo kwamba ikakurank wewe ukawa ni bora zaidi au nini.
All right.
Na uzuri wetu wa tunzo ambazo ziopo ni kwa ajili ya kupromote excellence. Kwa hiyo kila mtu ambaye ameshiriki au anashiriki kwenye hizi ACOYA Africa Company of the Year, baadaye anapewa report kwamba kama kuna maeneo ambayo ya kuimprove afanyie kazi wapi na wapi na wapi, hizi ni concentration, kwa sababu mwakani tunataka watu wale maeneo ambao wameambiwa kwamba afanyie kazi, wakiingia tena kwamba wanakuta kwamba wameshafanyia kazi, kwa unakuta wana perform much better kuliko mwaka uliopita.
Okay.
Yes.
Na umesema makampuni mengi ambayo yamekushiriki. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba room tayari ishafungwa, hakuna watu kuomba na kushiriki tena, ama process ikoje?
Yes, room tayari ishafungwa. Tulikuwa tulifunga room applications ziliisha mwezi mmoja na nusu uliopita. Sasa hivi tunachokifanya ni tunasema tunafanya assessment ambayo inaisha tarehe 2 mwezi wa 7.
Okay.
And then baada ya tarehe 2 mwezi wa 7 kinachofuata ni gala dinner ambayo tarehe 21. Na uzuri kwamba katika Tanzania Institute of Manager tunachokiangalia kwenye kuandaa tunzo ni kwamba vitu vingi ambavyo tunaviangalia au tupo serious navyo ni kwamba quality, ubora. Mfano kwamba ukiangalia tuzo za ACOYA mwaka huu Everyone ambaye tumemchagua kuweza kuinvolve kwenye part ya hii, everyone is quality. Yani huwezi kuamini, ni kama zile tuzo za top 100 executive list, everything is quality, matokeo ni quality, vendors ni quality, everyone. Mfano mwaka huu tumemchukua Ernst and Young EY kwamba kuwa ndo assurance partner, assurance consultant wetu. Alafu pia tumeweza kuchukua kampuni kama The Works kwamba kuhakikisha kwamba na manage event yetu na kuwa one of the world class event pale Mlimani City, ambapo tutaifanyia Mlimani City 21, ambapo kwa ile event ambayo unayoviona Marekani inavyofanyika, zile za gala dinner, business gala dinner zinafanyika Uingereza, zinafanyika nchi mbalimbali kubwa duniani, zinafanyika kwenye ubora zaidi ya ule pale, kwa sababu tumeamua kupeleka level yetu kubwa zaidi, kwa sababu sisi tuna operate kwenye nchi zaidi ya kadhaa sasa hivi. Kwa hiyo kwamba level lazima iweze kwenda juu. That's the guarantee ambayo tunayo kwa tuna provide.
Kwa hiyo tarehe 21 ndo gala dinner. Siku hiyo ndo tuzo zitatolewa.
Yes, tunzo zitapata kutolewa siku hiyo.
Aha.
Yeah.
Kama ngapi? Kuna category bila shaka.
Category zipo zaidi ya 80, kwa hiyo kuna wigo mkubwa wa watu kushinda, na pia kuna watu wengine wameingia category zaidi ya moja au mbili au tatu, na wengine wameingia hadi tano.
Okay.
Kwa hiyo inawezekana mtu ameondoka na tunzo tatu, nne au tano.
Ni kawaida.
Inawezekana. Yes.
Okay.
Yes.
So tofauti na tuzo zingine, hii kuna nominees au ikoje?
Hii mchakato wake jinsi ulivyo ni kwamba watu wana apply.
Aha.
Mchakato wa kwanza tunatangaza kwamba public kwamba tume open for nini application. Watu wakisha apply tunapata ku screen. Tukisha screen kwamba tunachofuata ki process ambayo inayofuata nyingine ni kwamba ni kupeleka kwa wale ambao wamekuwa shortlisted, wanaenda kupeleka kwa consultant ambaye consultant wetu ni Eastern Star, ambapo lead consultant ni Mr.
Aha.
Tom Oguru kutoka Kenya. Yeye ni certified assessor kwenye mambo haya ya awards kwa kupitia Business Excellence Model ile ya Japan, ambayo ndio model ambayo inatumika kwenye ku assess the awards zote duniani kwa sasa hivi duniani. Alafu baada ya hapo kwamba kupelekwa kwa consultant, akishafanya hizo kwamba kinachofuata, mchezo unaofuata ni kwamba kutengeneza rank. Kwa hiyo consultant anaandaa rank. Kwa hiyo consultant anakuwa na timu ya assessors. Assessor mfano mwaka huu tumekuwa nao ni kama 22 hivi ambao wana move around nchi mbalimbali. Utakuta leo wengine wapo, mfano kuna ambao wapo watakuwa South Africa wiki hii, kuna ambao wapo Kenya, kuna ambao wapo Tanzania, kuna ambao walikuwa Zanzibar wiki hii, kuna ambao walikuwa Dar es Salaam, kuna ambao walikuwa Arusha, Mwanza. Kwa hiyo wanakuwa na move around katika nchi mbalimbali kwenda kufanya assessment. Wengine walikuwa Ethiopia. Kwa huku kote wanaenda ku move around kwenda ku collect data with evidence, kwa sababu mtu anaweza akasema yeye ni hivi na hivi, anatengeneza revenue ya kiasi hiki, au anafanya hivi, au kuna kitu hiki ameweza kuandika kwa maandishi. Kwa hiyo assessor kazi yake ni kuhakikisha kwamba anathibitisha kwamba kwa evidence, kwamba akishaona pale kwa ushahidi ule ambao upo, ambao tuna namna ambayo wameweza kuwa train wale assessor, na kwa sababu wote ni watu ambao wapo qualify kufanya hii kitu, ni professional. Kwa hiyo wanafanya hiyo assessment and then baada ya hapo wanarudisha majibu kwa lead consultant. Lead consultant anaanza zinaingizwa kwenye assessment tool. Zikishaingizwa kwenye ile assessment tool, kwamba baada hapo kuanza kutengenezwa nini, zile report mbalimbali zinaanza kutengenezwa, zinaanza kuwa generated. Zikishakuwa generated, ndo ranking inapatikana kwamba washindi ni nani. And then baada hapo tunapeleka kwa nani assurance partner wetu ambaye ni mwaka huu tumemappoint EY, Ernst Young, kuwa ni assurance nini, kwamba provide assurance service kwetu kuhakikisha kwamba majibu yapo huru na haki, hakuna mtu ambaye ameonewa. And then baada hapo tunakutana for gala dinner, ambapo mwaka huu tutakuwa tunategemea kuwa na waziri mkuu wa Tanzania kuwa kama mgeni rasmi wa kwetu pale katika Africa Company of the Year Awards 2023.
Okay. Okay. So huu usiku utakuwa ni mkubwa, gala dinner Mlimani City, sehemu watu zaidi ya 1000.
Watu zaidi ya 1000. Yes.
Wanaendaje? Utaratibu huo ukoje kwamba mtu aweze kufika?
Watu wananunua ticket sasa hivi. So far tuna watu wananunua ticket sasa hivi watu wananunua ni $150 kwa meza, kwa siti moja, lakini kwa meza ni Watu 10 ni dola 1,500.
Tiketi zinauzwa.
Kwa watu wanamenunua na zinaendelea kununuliwa nyingi. Kwa hiyo we expect maybe ticket zaidi ya watu zaidi ya 1,000 kuweza kuhudhuria pale.
Okay.
So far ilikuwa ni rahisi kufanyika kwa top 100 na kama tumeifanya kwenye top 100, kwa huku nako ni rahisi zaidi.
Okay.
Yes.
Na hizo tiketi watu wanazipata vipi?
Tiketi watu wanaanza kununua kwa kucheck na kutupigia simu au kupiga simu 0717 109 362 au kwenda kwenye ile website ya ACOYA and then www.acoyaawards.com au labda kutuma email.
Aha.
Email ndio inaweka vizuri zaidi, ambayo ni acoyaawards@acoyaawards.com.
Aha. Yeah.
Unapata tiketi yako, unapata kuhudumiwa, au unaweza ukaja pale ofisi zetu za Tanzania Institute of Management pale Masaki, Address Building, second floor, unapata kuweza kuhudumiwa pale. Yes.
Kuna tuzo za aina nyingi za aina hii za kuweza ku spot makampuni yanayofanya vizuri.
Yes. Yes.
ACOYA inatofautiana vipi na tuzo nyingine za hapa Afrika?
Kwa Afrika ACOYA ipo ya kipekee. Sisi the process yetu yani ni the best in the world. Yani ukiambiwa katika process ambayo ya kuweza kupata mshindi, one of the, yani kwamba zile tatu kubwa duniani, ya kwetu sisi tumeweza kufikiria sana na tumeweza kutengeneza kitu ambacho yani ni bora katika vile vitu vitatu vikubwa vya mwanzo duniani kwa sasa.
Aha.
Kwa hiyo nadhani mimi naweza nikasema inaweza ka rank kwa mimi ninavyoona, kwa base ya process ambayo nimeiona, I think inaweza ku rank katika namba 1 ya dunia. Yani kwa base ya mimi nilivyoona process. Kwa hiyo why tunasema hivyo? Kwa sababu sisi tunatumia kwanza moja, qualified people. Umeona? Na hata kuvalidate matokeo hatutumii tu auditing firm, mali auditing firm. Tunatumia the best auditing firm in the world, Ernst & Young. Wao ni kuweza kufanya assurance yale matokeo. Lakini licha hivyo kwamba kuna baadhi ya nchi, moja niliona nje ya Tanzania, niliona kwamba wanafanya awards, lakini awards nyingi unakuta wengi wanafanya voting. Umeona? Hauwezi kumfanyia mtu voting kwamba kwenye kumsema huyu kampuni ni bora au kampuni si bora, sio hivyo? The best way mimi naonaga waga ambayo inakuwa recommended dunia nzima ni kufanya assessment, kwamba kwenda kutengeneza zile segment za kuweza kumevaluate mtu kwamba huyu ni mshindi, huyu sio mshindi, kwamba ni assessment ambayo unaweza kukaa na mtu. Lakini mimi nikisema nikufanyie wewe voting, sitaweza kujua kwamba wewe kweli nakujua au sikujui. Kwa hiyo nakuwa nakupigia kura mtu ambaye sikujui. Lakini kwa kwetu sisi lazima ufanyiwe vote, na ufanyiwe assessment na assessor ambaye ni professional, ambaye ni certified kwa ajili ya kufanya hiyo process ya assessment. Na sisi tunatumia kitu kinaitwa Business Excellence Model ambayo ni ilitokea Japani kule. Kwa hiyo na baadaye ikaweza kwenda global, kwamba dunia nzima sasa hivi almost all over the world wanatumia Business Excellence Model. Na katika Business Excellence Model kuna zile nini hasa zile criteria za kuweza kumpata mshindi ni zipi, zile kuwaga zipo wazi. Kwa zile kwa kupitia zile ndo mtu anapata kuscore marks with the evidence. Umeona, hauwezi kuclaim wewe ni umetengeneza unafanya hivi kitu kizuri, kile kizuri, hiki kizuri without evidence, just by perception. Umeona, inakuwa haiwezi matokeo hayawezi yakawa nini. Na kuna wengine makampuni mengine yanafanya vizuri lakini unakuta hayapo popular. Kwa hiyo ukisema kwenye awards kwamba useme labda unasema ngoja nimpigie kura kampuni fulani ambayo inafanya vizuri na nyingine it's very nini, inakuwa inawakosesha nini watu wengine haki zao. Kwa hiyo sisi tumekuja na solution ambayo it's a perfect solution katika soko, umeona, ambayo kwamba inahakikisha kwamba you get what you deserve.
Okay.
Yes, na hakuna mtu ambaye anaweza akaonewa. So kwa sababu wewe upo popular kwenye mtandao, hujaamua kuboost matangazo kwenye mtandao kuvutie kwamba ukawa namba moja. No, consultant atakuja sit na wewe, mtaelezana and then evidence itatolewa pale kwamba hivi na hivi na hivi, yes. And then kwa based on zile assessment tool ambayo tunayo kwamba ndo tunaanza kurank mshindi.
Okay. Well, so ndo hivyo, hizo ndo ACOYA Awards, African Company of the Year, ambazo kilele chake ni tarehe 21. Tutakuwa unaona habari mbili tatu katika kuelekea kwenye tuzo hizo, lakini kikubwa ndo hivyo kwamba pengine Kwa sasa ndo hivyo, muda umefungwa ama application process tayari ishafungwa, sasa hivi wako kwenye assessment. Next year bila shaka kwa wale ambao ndo wamechelewa, wanawakilisha makampuni yao fulani, basi wajitahidi kushiriki pia mwaka unaofuatia. Kwa sasa Deo, ungependa kuambia nini cha mwisho wale ambao wanakutazama kuhusiana na tuzo hizi?
Kwa wale ambao wananitazama sasa hivi ni kwamba katika tuzo hizi, especially tarehe hiyo 21 ambayo ya gala dinner, ni sio siku ambayo ya kukosa. Ni siku ambayo ukikosa, yani unamaanisha wewe kwamba siku hiyo utaweza kuonana na important people. Siku hiyo unakutana na watu important. Kwa hiyo hata kama hujashiriki unatakiwa ununue ticket.
Okay.
Umeona, kwa sababu ndio siku ambayo unakutana na watu muhimu ambao watakuwa wana turn around maisha yako, watu ambao watakuja kubadilisha maisha yako. Kwa hiyo unajua ni your network also ina determine your ni kipato chako. Kwa hiyo ni siku ambayo kwamba watu kila mmoja ambaye anatazama sasa hivi anatakiwa awe na ticket sasa hivi, kwa sababu the best people wa Africa wote watakuwa under one roof, watu zaidi ya 1,000, the best ambao ndio tycoon, titan wa industry, titan wa industry kwa Afrika nzima, kutoka Kenya to we have a lot of people wanakuja from South Africa, from other country wanakuja wengi, Ethiopia wanakuja. Kwa this is the best people in Africa wanakuja under one roof. Lakini jambo lingine ni kwamba sisi tumekuwa ni kama Tanzania inao bahati kwamba kuhost hizi tunzo kwa mara ya kwanza katika ukubwa huu. Kwa hiyo kwamba ni fursa kwa nchi yetu kwamba tunaitangaza na inapata kuweza kusikika vizuri kwa sababu ya tutaleta watu wageni ambao watakuja, ambao wataleta impact kwenye uchumi wa Tanzania, na wengine watafikiria kuwekeza, na wengine kwamba kila mmoja ambaye atakuja obvious lazima ataspendi, kwa atalipia, wengine watalipia visa, wengine watalipia, wote watalipia hotel na mambo mengine. Kwa hiyo ita impact watu mbalimbali. Na jambo la mwisho ni kwamba tunzo hizi ni kwamba ukishiriki hata kama hujashinda, sio hivyo, zinakupa report kwamba sehemu gani ambayo ya wewe kuimprove. Kwa hiyo uzuri wa wewe mtu ambaye ameshiriki hata kama hajashinda au ameshinda, amekuwa mtu wa tatu au pili wa kwanza, maana kuna mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Ah.
Au kama hujawa kuwa mshindi wa kwanza, sio hivyo, inamaanisha kwamba kuna maeneo ambayo unatakiwa uimprove. Kwa hiyo utapewa report ambayo itakusaidia wewe mwakani ukue kibiashara, kwa hiyo mauzo yatapata kuongezeka. Lakini cha mwisho katika tunzo hizi, kwa nini wewe ushiriki na uje kwenye hii nini? Kwa wale ambao wanataka kuja kushiriki ya mwakani na hata mwaka huu kushiriki kama katika gala dinner, kwamba sisi tumeingia kwenye ushindani wa tunasema nini, baada ya kuratify ile AfCFTA, ule mkataba wa AfCFTA, soko huria Afrika, kwamba mimi ambaye ni labda tuseme ni SNS, sio hivyo? Hakuna mtu ambaye labda anajua nini, anajua West Africa, sio hivyo? Au labda mtu anajua Egypt, sio hivyo? Lakini ikisema mimi ni award winning media company, kwamba unaona mtu ambaye akitaka kufanya naye biashara kuna unaona hii this is award winning media.
Yeah.
Kwa hiyo ni rahisi kukupa wewe biashara kwa sababu umeaminika, sio hivyo? Kwa hiyo katika ushindani wa kibiashara kuwa na tunzo katika dunia ya sasa hivi ni kitu ambacho hakiepukiki. Kwa hiyo kama kampuni unataka kubakia kwenye ushindani, tunzo na especially kwenye hii soko huria na hili tunasema globalization, you cannot avoid tunzo. So you don't need to miss there to be there. Lakini pia mwakani kama ulikosa mwaka huu, hakikisha mwakani ikitangazwa tu mwezi wa kwanza mwakani na wewe upo pale.
Okay. Jumbe mzuri sana kutoka kwa Deo Kilawe, nikushukuru sana kaka, asante kwa kufika hapa, au sio?
Shukrani sana mheshimiwa, shukrani sana.
Sema pia nawe asante kwa kuwa nasi kwenye interview hii hapa. Maelezo mengi ushasikia, na katika description ya hii video na kuwekea link ambayo itakupeleka kwenye website ya ACOYA. Kama unataka kusoma zaidi na kuona vitu vingine, basi fanya hivyo. Frederick Bundala Skywalker ndo jina langu, asante na kwaheri.